Ni maneno yaliyomtoka ninangu kabla ya kumkwepa pumzi za mwisho hapa walimwenguni. Mwanangu, nisikize na unisikize kwa umakini. Mimi mamako, kabla kuolewa na baba yako, nilimuenzi kama mboni ya jicho langu. Kwa hivyo zangu akili nilielekeza kwake. Siku zote nilimusikiza na kumuheshimu. Nawe mwanangu, na kutaarifu hivi. Najua vipo vipusa na vidosho unavimezea mate kule sokoni, navyo pia vya kumezea mate kutokana na visenti ulivyo navyo mfukoni. Ila nisikize mwanangu, usimuoe mwanamke mkorofi asiyekuwa na muda na wewe, asiyetaka kujua unavyopambana ndiposa akipate chakula mezani, asiyetaka kuijua ratiba yako ya wiki, ya siku au mwezi, asiyetaka kujua msongo wa mawazo unaokukumba. Mwanamke asiyetaka kujua ni wapi na lini unamhitaji. Basi mwanangu, huyo si mwanamke bali ni bomba tu. Mwanangu, simuoe mke ili ukapewa sifa na wandani wako, bali oa ili Mungu akajitwalie sifa na utukufu. Na iwapo kuna mvutano katika penzi, fikiria sana kabla ya kuufanya uamuzi wa kudumu. Mtangulize Mungu katika mipango yako, naye atatangulia mbele yako. Mwanangu, jitahidi kadri ya uwezo wako kuepukana na mwanamke mkorofi, mwanamke ambaye ni mbabe, asiyetaka kuomba msamaha wakati anapokosa, anayejiona kila wakati yeye ndiyo kupembelezwa na aliye sahihi. Huyo si mwanamke bali ni mtawala. Mwanamke aliyeujua udhaifu wako, ila anaitumia kama fimbo ya kuadhibu na kutoza machozi kila wakati. Mwanangu, mwepuke mapema kabla ya vita vya kudumu kwenye ndoa. My son, do your best and God will do the rest. Wosia kutoka kwa ninangu marehemu.